Nisome hapa Kiswahili cha kisasa, nasema kama mkiwapenda tu wale wawapendao mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi huwapenda wale wapendao. Tena mkiwatendea mema wale tu wanaowatendea ninyi mema, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Tena mnapowakopesha wale tu mnapowakopesha wale tu mnaotegemea wawalipe, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi wenzao, wakitarajia kulipwa mali yao yote. Lakini wapendeni adui zenu, watendeni mema, wakopesheni bila kutegemea kurudishiwa mlichokopesha. Ndipo thawabu yenu itakuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu Sana, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wasio na shukurani na waovu. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Sameheni nanyi mtasamehewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoweka utaratibu huu, tuna maana ya kwamba tujifunze kuliishi neno. Tunaposema wakati fulani ni siku ya kuwasaidia wenye uhitaji, ni maana yake nini? Tunajifunza tuliishi neno. Nataka niwaambie wenzetu Ulaya, kati ya somo waliloliweza na limefanikiwa kwao ni hili la jinsi ya kutoa vitu kuwapa wengine. Na ndiyo maana Afrika hii, Tanzania hii, Mivumoni hii, mtu akikuona umefuatana na mtu mwenye rangi nyeupe, akili yake anasema mtu yule kapewa pesa. Yaani huyu, yani wewe hapo ukionekana umefuatana na mtu mwenye rangi nyeupe, wale wanaokuangalia wanasema wewe unazo hela nyingi, umepewa. Lakini maisha ya wazungu ni maisha ya kwetu, hayatofautiana. Kubangaliza, tunapobangaliza wazungu wanabangaliza, lakini kitu kimoja wamejifunza, na nataka natamani mimi na wewe tujifunze. Nikiwa na shilingi 200, shilingi 100 sio yangu. Hayo ndio maisha ya wazungu yalivyo, na ndio maana wako tayari kusaidia. Wakati mwingine wanadhulumiwa, lakini wanapodhulumiwa